Enkae poi enaa olnyoka.
Namba 2.
Namba 2 naa likae yani ingine ya kuni. Itoning'o? Akirrumori inji mperipirari. Sawa? Nilo taata alo enabaji idia kiwanja natii idie wueji te Maringo nishukunye.
So, nalakwa?
Melakwa aimua. Asi nejing siinye ina Narok namba 3.
Mmesema namba moja ni gani?
Alafu
Namba moja ya mazoezi ni gani? Ni ile ya kufanyaje?
Namba 1
Eh.
ya kuenda hivi kama nyoka.
Yaani ya kutembea kama yani kama nyoka venye inakimbianga ama. Ehe, ya pili.
Uende hapa mpaka Maringo alafu rudi.
Kai, sasa Maringo ni mbali sana. Bila kuchoka ama bila kupumzika.
Alafu hiyo ingine
Ya tatu eh. Ehe.
ya pili.
Ni ya pili ehe. Ehe.
Ya pili unaenda kama mtungi ya maji.
Eh. Kai, sasa mtungi sina kwanga inabilingita venye tu unakanyaga na iende.
Unakanyagwa hivi. Mnashikana wawili alafu unaenda mpaka Maringo alafu rudi.
Ikiwa imejaa maji. Hiyo ni ya pili sasa. Eh?
Alafu uende mpaka Maringo alafu rudi.
Ta.
Okay?
Wewe msanii unajua hiyo?
hiyo siwezi sikia, lakini nakaa ni kali sana.
Kai.
Alafu ingine namba 3 ni ya kukanyagwa kutoka huko mpaka huku kwa mgongo.
Eh. Kutoka miguu.
Lakini kichwa huwezi kanyaga, sio?
Ehe.
Mpaka hapa. Lakini nakanyagwa na kabuti ambayo iko na chuma.
Kai.
Kabuti ambayo iko na chuma.
Mtazamaji na msikilizaji, sikia mazoezi ambayo yani kuna mazoezi ambayo huwezi jua, yani wewe huwezi ukawa unajua, lakini unaambiwa leo namba moja na kuendelea.
Sawa?
Ehe. Namba tatu.
Namba 3 ni hiyo nakwambia nakanyagwa kutoka chini ya mguu mpaka huko kwa kifuani.
Ehe.
Alafu unaweka pressure. Sawa?
Unaweka pressure.
Unaweka pressure.
Ehe. Sasa hiyo ndio namba tatu.
Alafu ukimaliza hiyo namba unakuja namba 1, namba 2, alafu ya pili ndio unarudia mara mbili.
Yaani kurudia rudia. Ehe.
Alafu unaona sasa unabadilisha unapatia mgongo, unaanza hivyo.
Mkongo.
Ukifika hapo kwa mkono unaweka mkono pressure.
Eh.
Yaani weka pressure.
Sasa hiyo ndio namba tatu.
Hiyo ndio namba 3.
Sasa unaweza tupea example ya hiyo namba tatu?
Nakufupishia tu hapo ili usijue mingi kwa sababu ni asili.
Haya. Sawa.
Nilikuwa
Umesema namba 3 na namba 1 ni kwenda kama nyoka.
nataka sample ya namba tatu.
Kama ile sasa nipe sample kama hiyo.
Okay, mwalimu wa mazoezi, unaweza tupea sample ya hiyo namba tatu, yani kukanyagwa tumbo na mgongo?
Nakupatia kwanza namba 1 na namba 2 ndio ujue ni gani.
Ehe. Ehe.
Kwa
Namba 3 ndamalizia mimi.
sababu utaenda na kifua ile ya nyoka.
Ili? Ehe.
Lakini unaenda kutoka hapa mpaka Maringo.
Mpaka maringo.
Na kidogo tu hapa kwa sababu hatufanyi leo, na nitakwambia tu sample yani.
Lakini unatupea tu kidogo, ni sample kidogo tu. Ehe. Eh. Ehe.
Okay?
Oh, sawa sawa kabisa.
Kama ni wateja wangu.
Sasa msanii, najua wewe ndo unafanyisha mazoezi
Yes. Lakini sasa mimi nitaenda kumalizia hata.
ya tatu. Hizo zingine hujui?
Hii ya tatu ya kulala na kanyaga tumbo na mgongo.
Hujui hizo zingine ambayo mwalimu amesema?
Hizo zingine sielewi. Isipokuwa najua moja ingine ya kukaa.
Eh. Ya kukaa na kuweka miguu kama
Kwanza mwalimu atuonyeshe. Kwanza mwalimu atuonyeshe 1 namba 1 na namba 2.
moja. Lakini amependelea hizo mbili amo, nilikuwa nataka sambo ya tatu.
Alafu namba 3 ndo mimi nataka sasa nionyeshane. Juu wewe ndo mwalimu wangu, wewe ndo ananifunza. So nataka kuona kama yenyewe nimejua au la.
Au bado?
Au bado. Kama hiyo.
Sasa msambo ya nyoka inaendanga hivi. Sawa? Unajua kwa hiyo mazoezi hatakikani kujua kama miiba atakudunga kifuani ama kitu chochote tu ngumu amekutoka mtihani kudunga kwenye kifua.
Ehe. Eh. Eh.
Hiyo ni mazoezi.
Ehe.
Na lazima kama umeamua kuprotect watu kwenye nchi, lazima upitie yote.
Ehe.
Kwa hiyo unaenda hivi. Sawa eh?
Ehe. Kai. Kai. Ih. Hiyo ndio sampo ya nyoka.
Sawa eh? Hiyo ndio samba ya nyoka. Si ndio?
Mtazamaji umeona sampo ya nyoka sasa.
Na hiyo ingine ya mtungi ya maji unakaa namna hii. Unaona? Kwa wawili kuja. Kuja. Kuja, kaa tu na mimi kama hivi. Sawa? Alafu tushikane hivi. Hapana. Hivi niangalie. Tushikane namna hii. Sawa hivi. Haya. Haya. Kwa mguu namna hii. Sawa? Iko hivi. Alafu tunakuja hivi.
Hiyo ndo namba 2 ambaye ni mtungi ya maji.
Hiyo sasa.
Yes.
Hiyo ndio example ya hiyo mtungi ya maji, sawa eh? Alafu nyingine ya tatu ni hiyo lala hapa. Ama fanya hivi.
Huu sasa ndo mwanafunzi anayefunzwa mazoezi.
Kuja wewe. Fanya hivi.
Sasa mwalimu ndo anakanyagwa sasa.
Angalia sasa. Namba ya tatu ni kulala namna hii. Sawa? Mkanyage. Hii sasa ndio namba tatu.
Hii ndio namba 3. Hii ndio nilikuwa naomba mtazamaji utazame kama unakubali na ukanyagwe hivyo. Hii ndio mazoezi sasa. Mwalimu ndio huyo anakanyagwa. Sasa anarudi na nyuma. Hivyo unakanyagwa kila mahali na utasikia ya kwamba unasikia maumivu, hapana.
Okay. Hiyo kimaliza hiyo ya tumbo unaenda hivi.
Mgongo.
Mgongo.
Sasa unaweka mkono namna hiyo. Sasa ni upande wa mgongo sasa anakanyagwa kila mahali. Na kama mtu ananesa nesa tu, na unasikia vibaya sana. Akifanya fanya hivyo, mimi nasikia mbaya sana. Nasikia kutapika.
Keeta oltung'ani kejeta ng'ura mwanafunzi kama anaelewa sawa.
Sasa huyu ni mwanafunzi ndo anakanyaga mwalimu. Yaani huyu ndo mwalimu anaonyesha sample ya kwanza. Mwanafunzi ndo anafuatia akikanyagwa. Sasa mwanafunzi aingie. Mwalimu yuko tayari. Cheki venye anaamka, cheki, cheki. Unaona ndo huyo ameamka sasa.
Hivyo.
Sasa students.
Sasa wacha niangalie kama mwanafunzi yangu ameshika kidogo ndio nijue kama iko sawa.
Sawa, mwanafunzi ndo huyo.
Ndio niambie, weka mguu straight hivi. Alafu mkono usifunike kama hivi. Alafu ndio tuendelee.
Tuendelee. Amekanyagwa ndo huyo sasa. Huyu ni mwalimu ndo anakanyaga sasa. Huyo ndo anajua kila kitu. Mguu haiendi mbali na kanyaga one by one. Hivyo. Mwanafunzi anavumilia sana. Na ngumu mpaka kichwa inakuwa ngumu, cheki. Oh my God. Oh my God. Yes, sasa ndo anarudia akimalizia. Na kanyagwa hadi kibofu ya mkojo. Unaona? Sasa hiyo ndo anamaliza pande wa nani wa mbele. Ameshuka. Sasa ageuke.
Sasa hiyo ishamalizika hiyo, ukigeuka hivi.
Akigeuka sasa ndio hiyo tunamalizia.
Na hiyo ingine
Ameka mguu.
maliziwa.
Hey.
Inaonekana iko sawa.
Ashakuwa sawa.
Akakuja kuja.
Mwanafunzi amepanua miguu, unajua sana kama anaona
Kisha
Bado. Fika, fika, fika. Mwanafunzi, vumilia ndio hiyo. Nesa neswa kidogo kidogo.
naweka kwisha ndio kieleweke.
Sasa huyu ashakuwa fresh kabisa. Huyu sasa ashajua mazoezi. Huyu yuko tayari kufundishana kama
Inaonekana anaendelea vizuri. Vizuri. Haya. Ikifika hapa nashika pole pole.
Waki, tumeshajua sample ya tatu, ya kwanza mpaka ya tatu.
Namna hiyo iko sawa.
Siku nyingine ukitaka tufuatilie tukiendelea na mazoezi mengi na ujue ya kwamba mwalimu anafunza nini kabisa. Mazoezi ni kitu ambayo inafanya mwili kuimarika, yani kutochoka haraka. Kama hiyo sasa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama tulivyosimama hapa tukiwa wawili hivi, unaona wazee walioko hapa wawili, unapowatazama ni watu ambayo wako na talent ya mazoezi ambayo unafanya mwili kuimarika. So huyu ambaye yuko upande wa right wa mwanafunzi, huyu ako na kofia ndio mwalimu wa mazoezi. Ambaye yuko left ni mwanafunzi aliyefunzwa na amejua zaidi. Kwa hiyo lazima usikie venye wanakuambia. Karibu.
Asante sana. Nataka niwaambie wasikilizaji ama kwa waangalifu. Hii kitu haina kitu ambaye ina maanzio yake na hakuna kitu ambaye ina mwisho wake. Ila hii kitu kusaidia mwili, kusaidia hata kama utawekwa kasi tu ya muhimu muhimu kwenye nchi yako itaweza, kwa sababu hii mwili hakuwa anasononeka tena, mwili hatakuwa anasononeka kama mtu ambaye uko na homa homa ama malaria, utanyorosha tu, alafu hakuna kitu ambaye ina. Kwa hiyo mazoezi yote ambayo nimekuambia ni ile tu Mungu saa hii ambayo unaanza kuomba tu Mungu akusaidie usipitie madhara yoyote wakati ambao unaenda chini na wakati ambao unaenda hivi kama mtungi ya maji, na saa ile ambao unafanywa hivi unaomba tu Mungu yote kumalizia. Sasa ukiepuka na hiyo ukuwa umetayarisha yote umeshamaliza, sasa kila kitu kwako utakuwa sawa. Kwa hiyo nataka tu niwaambie wasikilizaji na waangalifu, tuko pamoja, tutafundishana tu nyingi.
Itakuwa sawa.
Kwa hiyo hiyo tu
Asante sana mwalimu wa mazoezi. Mwanafunzi, uko na jambo ya kuzungumza?
Sina mengi, labda niseme mazoezi ni kitu ya muhimu, mazoezi ni nzuri. Niko na mwalimu wangu. Tulipopatana sikuwa najua mazoezi, lakini namshukuru Mungu sasa nimejua, nimeelewa elewa baadhi. Na nasema mazoezi ni mzuri kwa sababu mwili haitashikana na mwili inakuwa na balance, yani unasikia tu mwili uko sawa na machangamko.
changamko.
Na kila ukiamka asubuhi, mtazamaji, usichukie, yani penda kufanya mazoezi at least uweke mwili fiti. Sina mengi ya kusema, labda ni hayo tu.
Oh, asanteni pia mimi niwashukuru kwamba mazoezi nimejua ya kwamba inafanya mwili kuwa imara, na kitu ambayo inafanya watu kutochoka haraka ama kuwa na afya ni mazoezi.
Yeah. Si ndio?
Kwa hiyo watazamaji na walimu wangu ambao nawatazama hapa mbele na wanafunzi, nawashukuru sana.
Sawa sawa.
Niwaambie kitu kimoja.
Karibuni ndani ya
Ukitazama Instagram ama ukitazama pale TikTok ama pale YouTube, utatupata hapo na Facebook, kila aina tu ya mtandao utatupata hapo.
YouTube, Facebook.
Kwa hiyo tuko pamoja nanyi.
Asante sana.